الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darsa ya lugha durusu lughati al-arabiyya lighairi an-natiqina biha الجزء الأول، tuko katika ad-darsu sadis, darasa ya sita. Kuna hadhihi. Hadhihi ni sawa na nini? Hadha, isipokuwa tu hadhihi ni ismu isharati lilmuannathi, ndio tofauti yake. Ile hadha ismu ishara, ismu isharati lilmudhakkar, sawa. Kwa maana lilqarib, kwa kitu kilicho karibu, mtu aliye karibu, umefahamu? Almufrad, tena kitu kimoja. Alaqil, chenye akili au ghairu aqil, vote vinatumika kwa nini? Ismu ishara ya hadhihi. Kadhalika hii hadhihi utaiona tena nyingine inatumika kuashiria hata vitu vingi, lakini vyenye sifa ya kike, yani inatumika kwa hata vitu vingi. Tena nyingine unatumia nini? Hadhihi. Tutaweza kuona huko mbele mambo hayo inshallah. Kwa akasema hadhihi, hadha ibn Hamid, huyu ni mtoto wa Hamid. Wa hadhihi bintu Yasir, na huyu ni mtoto wa kike wa Yasir. Ibn Hamid ni jalisu, mtoto wa Hamid ameketi amekaa. Wa bintu Yasir waqifatun, na mtoto wa kike wa Yasir amesimama. Man hadhihi, nani huyu? Hadhihi ukhtul muhandisi, huyu ni mtu nani? Dada yake kandarasi au injinia. Nakumbuka zile kaida zote ambazo tunazisoma nyuma huko zinakwenda hizo, yani tunazifanyia kazi. Kwa ukiangalia hapo pia pana nini? Mudhafu na mudhafu ilayhi. Ahiya aidan muhandisatun, je, naye pia ni injinia huyo mwanamke huyo dada? Asema la, hapana, hiya tabiba, huyo ni daktari wa kike. Sayaratu man hadhihi, mudhafu na mudhafu ilayhi, ni gari ya nani hii? Hadhihi sayaratu almudiri, hii ni gari ya mwalimu mkuu. Mudhafu na mudhafu ilayhi. Ma hadhihi, nini hii? Hadhihi mikwatun, hadhihi mikwatun, sawa. Mikwatun au mikwatun, mikwatun yani ni pasi. Liman hadhihi, ni ya nani hii? Ikija hii lam ambayo lam nyingine ni nini? Lam hii inafidisha muda mwingine lilmilki, kumiliki. Pia hii lam utaweza kuona kwa mbele kwa ni harfu jar. Pia lam utaweza kuona mbele nyingine litalil, kwa ajili yani, lakini hapa ni kumiliki. Liman hadhihi, ni ya nani hii? Asema hadhihi li Khalid, hii ni ya nani? Khalid. Na inapoingia ilamu katika ismu, ismu inafanya nini? Inakuwa ni majruru, yani inapata kasra, kwa sababu ilamu ni harfu jarri nayo. Kwa hadhihi li Khalid utasema hivyo ukijibu. Adarajatu Anas hadhihi, imetangulia na nini? Hamzatul istifham. Je, hii ni baskeli? Ndio daraja. Je, ni baskeli ya Anas hii? Asema la, hapana. Hadhihi darajatu Ammar, hii ni baskeli ya Ammar. Mudhaf na mudhaf ilayhi. Hadhihi jadidatun, hii ni mpya. Darajatu Anas qadimatun, daraja ni baskeli ya Anas ni Kongwe. Qadima ni kongwe. Hadhihi sa'atu Ali, hii ni saa ya Ali. Hiya jamilatun jidda, nayo ni mzuri sana. Hadhihi mil'aqatun, hichi ni kijiko. Wa hadhihi qidrun, na hichi ni nini? Chungu wanaita. Almil'aqatu fil qidri, ile mil'aqa kijiko katika nini? Chungu. Hadhihi baqaratu lfallahi, huyu ni ng'ombe wa mkulima. Hadha anfun, hii ni pua. Wa hadha famun, na huu ni mdomo. Kwa na maana kitu kikiwa na sifa ya kiume utasema, utaashiria kwa nini? Hadha. Kikiwa na sifa ya kike hadhihi. Kisha sema hadhihi udhunun, hili ni sikio. Wa hadhihi ainun, na hili ni jicho. Wa hadhihi yadun, na huu ni mkono. Wa hadhihi rijlun, na huu ni mguu. Tamarinu. Kisha hapa kuna kitu nataka nikwafahamishe kabla sijasahau. Katika lugha ya Kiarabu kitu chochote ambacho kina viwili kama jicho, umefahamu, masikio, miguu, mikono, unaashiria kwa hadhihi. Hata kama ukiliona hiyo jina lina sifa ya kiume, mfano udhun lina sifa ya kiume lakini mawili, kwa utaashiria kwa nini? Kwa sifa ya kike, hadhihi ndio inapokuwa. Tamarinu, mazoezi. Iqra, soma, waktub, na uandike. Naam, alhabibi, tafadhal.
هذا مسجد وهذه مدرسة.
Naam, hadha masjidun wa hadhihi madrasatun. Naam.
من هذه؟ هذه أخت عباس.
Man hadhihi? Hadhihi ukhtu Abbas. Kwa hiyo na maana haya mazoezi ndio tukasema ni bora asiwe na nini shakli. Kuna baadhi ya chapa hayana shakli, ni bora zaidi, yanakupa wewe yani ile kufanya mazoezi na kujiandaa na anayosema kujijaribu. Naam, tuendelee.
هذا ديك وهذه دجاجة.
Hadha dikun, huyu ni kuku dume au jogoo. Wa hadhihi dajajatun, na huyu ni kuku jike. Naam.
هذا ابن المدير وهذه بنت المدرس.
Hadha ibn al-mudiri, huyu ni mtoto wa mwalimu mkuu. Wa hadhihi bintu al-mudarrisi, na huyu ni mtoto wa kike wa mwalimu. Naam.
هذه أم ياسر. أين قدر اللحم؟
Asema hadhihi ummu Yasir, aina qidru lahmi, kiko wapi chungu kile kama kisufuria fulani cha nyama.
هي في الثلاجة.
Hiya fi thallajati, hicho kiko katika nini? Athallaja nini? Le freezer ile. Naam, kama picha imewekwa hapo. Mwisho
هذا باب وهذه نافذة.
hadha babun wa hadhihi nafidhatu, huu ni mlango na hili ni dirisha. Tamarinu, mazoezi. Ma hadha wa ma hadhihi. Kwa hiyo hapo kakuwekea picha, wewe ujibu, utatumia hadha au hadhi. Angalia kitu kikiwa na sifa ya kiume sema hadha, kikiwa na sifa kike sema hadhi. Naam, tafadhal.
هذا قلم.
Hadha qalamu. Naam, tayib, istamir, endelea, wasil. Naam, imam, msaidia Aba Hazim. Hadhihi si hadha, hadhihi mil'aqatun. Naam, tuendelee.
هذا كتاب.
Hadha kitabun. Naam.
هذا قميص.
Hadha qamisun. Naam.
هذا بيت.
Hadha baitun. Naam.
هذه الساعة.
Hadhihi as-saa au hadhihi sa'atun, wote tutakaposema nakira au maarifa. Naam.
هذه سيارة.
Hadhihi sayyaratun.
هذه
Naam.
Nafidha hiyo. Baitu mshaisema hadha baitun tayari. Hii itakuwa ni nini? Mlango. Hadha babun. Naam, tuendelee. Hiyo miguu utasemaje? Hadhihi rijlun. Aha. Hadhihi daraja, yani itie shadda nini? Ra, bitashdidi ra. Hadhihi darajatun. Aha, naam. Hadhihi yadun, huu ni mkono. Aha. Pua hiyo sema tu hadha anfu, haina shida, kama alivyosema hivyo, hii ni pua. Aha, naam. Mdomo. Hadha famun. Aha, hicho. Naam. Hadha qidrun, hichi ni chungu. Naam. Aha. Hadha miftahun. Aha. Hadhihi mikwatun. Aha. Hadha kursiyun. Naam. Friza hilo. Naam. Hadhihi thallajatun. Aha. Naam. Hadha masjidu. Naam. Nyota hiyo kwa hadha najmun, hii ni nyota. Miftah tayari. Naam, tayyib, barakallahu fikum. Iqra, soma almithala, mifano, wa kawin, natengeneza jumla sentence, ala ghirarihi, katika mfano wake hivyo hivyo, ay katika uwiano wake, ndo ala ghirarihi, maana ay ala mithalihi, mfano wake hivyo hivyo. Sentence ya mwanzo ifanye na hivyo hivyo sentence ya pili ifanane, sawa. Mfano, Muhammadun talibu, Muhammad ni mwanafunzi. Kisha huko Aminatu talibatu, yani zi uwiane mfano wake hivyo, utabadilisha tu, huyu ana sifa nini? Ikiwa sifa ya kiume kule fanya nini? Sifa ya kike, ndio hiyo maana yake. Ala ghirarihi ay ala mithalihi, mfano wake uwiano, uwiinishe, yani ufanye uwiano. Katika topic hii anatufundisha kitu kinaitwa aljumlatu alismiyatu, sentence ya majina. Aljumlatu alismiya ni nini? Ni ile sentence ambayo imeanza na nini? Jina, na kisha imemalizia na jina. Ndio mfano kama hivyo, Muhammadun talibun. Muhammad ni ismu, sio? Na talibu ni nini? Ni ismu. Kwa hiyo hapo kisha tuna kitu anatufundisha, kuna kitu kinaitwa nini? Mubtadaun wa khabarun. Mubtada ni nini? Mubtada ni kitu ambacho au ni jina ambalo linaanza mwanzo wa sentence, na khabar inakuja kunini? Kukamilisha mubtada. Inakuja baada ya mubtada khabar, kuja kukamilisha nini? Ile jina la mubtada lilokuja mwanzo. Kwa hapo tunafundishwa mubtada na khabar. Imeeleweka? Kwa ina maana Muhammadun talibu, tukitia irabu kwa vile tunaanza sasa, tunasemaje? Muhammadun mubtadaun, inatosha. Talibu itakuwa nini? Khabar, inatosha kwa irabu za kwanza. Ama zile irabu refu tutaona katika nini? Matnul Ajurumiyya kule inshallah. Kwa akasema Muhammadun talibun, Aminatu talibatun. Ehe, tuendelee. Hamidun tabib, naam. Fatimatu tabibatun. Huwa muslim, ehe, hiya muslimatun. Albabu mughlaqun, annafidhatu mughlaqatun, almindil wasikhun. Ehe, alyadu mkono, wasikhatun ni wenye kuchafuka. Hapa ni nini? Mindili ni ile handkerchief, wasikhu ni chafu. Ashayu harun, chai ni moto. Ehe, alqahwatu haratun, kahawa ni moto. Almasjidu ba'idun, almadrasatu ba'idatun. At-talibu maridun, at-talibatu maridatun. Alhisanu sari'un, yani yule farasi anaenda haraka.
As-sayyaratu sari'atun. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Ash-shamsu jamilatun, kwa sababu jua lina sifa ya kike. Jua unasema hadhihi shamsu, lakini mwezi unasema nini? Hadha alqamar au hadha qamarun. Alabu jalisun, alummu jalisatun. Hivyo ndio inavyokuwa. Imefahamika zenye sifa. Kwa kuna vitu havina taa marbuta, lakini vina sifa nini ya kike, kama hiyo alyadu na nini nyingine, ashamsu na nini, alummu, mama. Mama ajulikana mwanamke hata kama hana taa marbuta. Sahihi, sahihisha aljumala alatiyata, sentence yenye kufuata. Yeye ameziharibu haribu, ameparaganyisha, wewe zisahihishe. Tumia qaida au qawaidi, misingi tuliyosoma huko nyuma katika misingi ya nahwu. Ehe, haqibatu man hadha. Naam, man hadha haqibat. La, anataka hivi useme haqibatu man hadhihi. Yeye amekosea nini hapa? Ameparaganyisha baada ya hadhihi amesema nini? Hadha. Kwa haqibatu man hadhihi. Naam, barakallahu fikum. Tuendelee na alghurfatu maftuhi. Ilikuwa atakiwa aseme vipi? Alghurfatu maftuhatun. Ehe, mubtada na khabar. Hadha sayaratu tabibi, sahihi kweli? Hapana, ilikuwa aseme vipi? Hadhihi sayaratu tabibi. Hadhihi miftahu sayarati, ni sahihi? Hapana, hadha miftahu sayarati. Aina sayaratu, iko wapi gari? Huwa fi shari, ni sahihi? Na hamna, sio sahihi. Sahihi ni hiya fi shari, iko barabarani. Iqra, soma, waktub, na uandike, maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhir kalimat, miishilio ya maneno. Naam, soma.
هذا لمحمد وذلك لحامد.
Aha. Hadha li Muhammad, hii ya Muhammad, kwa sababu itangulia nini? Harfu jarri ambayo ni lam, tena lam ya kumiliki. Hadha li Muhammad, hii ni ya Muhammad. Wadhalika li Hamidi, na ile ni ya. Unatafsiri hivyo ukisema liman hadha, ni ya nani hii? Kwa ile lamu, ni ya nani hii? Unapokujibu unapokuja kujibu unasema wa hadha li Muhammad, hii ni ya Muhammad. Nambari mbili.
من هذه؟
Aha.
هذه ياسر.
Liman hadhihi, ni ya nani? Hadhihi li Yasir, ni Yasir. Naam, tuendelee.
الحمد لله.
Alhamdulillah, bado lamu ipo hapo, lamu aljar. Alhamdulillah, sawa. Sifa njema zote ni za Allah. Lillahi, lamu lilmilk, ni za Allah. Lillahi, ni za Allah. Na hii ni harfu jarri lam, tena inafidisha nini? Lilmilk, na inafidisha mambo mengine, kumiliki. Ehe, tuendelee.
لله المشرق والمغرب.
Lillahi ni vya Allah. Ona, ni vya Allah almashriq, au ni ya Allah almashriq, mashariki, walmaghrib, na maghrib. Naam. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Almikwatu, almikwatu ni pasi. Albaqaratu, ng'ombe. Aludhunu, sikio. Alummu, mama. Annafidhatu, dirisha. Addarajatu, baskeli au baiskeli wengine wanaita. Alfallahu, mkulima. Alyadu, mkono. Athallajatu, friza au friji. Jiddan, sana. Mtu anakuambia jayidun jiddan, mzuri sana, ndo jiddan, sana. Almilaqatu, kijiko. Alanfu, pua. Arrijlu, mguu. Alqahwatu, kahawa. Alqidru, chungu. Alfamu, mdomo. Ashayu, chai. Sari'un, ni kitu ambacho kinaenda kwa haraka. Allahu alam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik.